Agone Nyasaye erokamano kuom jok manotelo e pawni,
Nimrudishia Mungu shukrani kwa wale walitangulia uwanjani.
praise and worship team,
Sifa na ibada.
nyathiwa ma Emmanuel Morgan
Kijana wetu Emmanuel Morgan
opuonjo weche mayom madonjo e del.
alifundisha maneno ambayo inaingia kilindini.
Seche mopuonjo chunya nobedo gi mor ahinya
Wakati alikuwa anafundisha, moyo wangu ulijawa na furaha.
nikech wagombo neno ahinya ka nyithindwa ma yudhe mani ka dongo e wach Nyasaye.
Manake tunatamani sana kama watoto wetu wanarika ambao wako hapa wanakuwa kwa neno la Mungu.
Nyoro nok a join Google Meeting
Jana sikuingia kwa Google Meet.
to ng'etna nonyisa ni Maggie ma nyathi Bishop Wuod Ali ema nopuonjo.
Binti mke wangu aliniambia Maggie ambayo ni binti wa Bishop ndiye alifundisha.
Nanene e wall mar WhatsApp,
Niliona kwa wall ya WhatsApp.
awinjo ni nopuonjo weche maber.
Nilisikia alifundisha maneno mazuri.
Ma emomiyo chunya mor ka gichung' mondo gipuonj wach Nyasaye.
Ndiposa moyo wangu umejawa na furaha wakiamka na wakifundisha neno la Mungu.
Agombo ahinya ni yudhe te mantie e kanisa ni mondo obiga chon
Natamani wanarika wote ambao wako katika hili kanisa wapate kukuja mapema.
mondo Nyasaye ochak kodgi kachiwo mwelekeo mar wach Nyasaye mibiro yal.
Kama Mungu anaanza nao wakisikia kiini cha neno la Mungu ambayo litahubiriwa.
Nyasaye ogwedh wach mopuonji
Mungu abariki neno ambalo limefundishwa,
ma wuoyo kuom kodhi manolwar kama rach gi kama ber.
ambayo inanena kwa mbegu iliyoanguka pabaya na pazuri.
Kendo wachno awinjo ahinya.
Na hiyo neno nimeisikia sana.
Adwa mondo mi asom Muma
Nataka nisome agano.
to adwa wuoyo kuom wach mamiyo samoro ok wadongi.
Nataka ninene kwa neno ambayo inafanya saa zingine tukose kukua.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Church, praise the Lord.
Church, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Gik manyalo miyo kik wadongi.
Vitu ambavyo vinaweza fanya tukose kukua.
Ahinya ahinya nadwa mondo mi kik ayal.
Kwa kweli nilikuwa natamani nisihubiri.
Ok adwa mondo ayal.
Sikuwa nataka nihubiri.
To adwa mondo achal achala ng'ama awere e lwet Roho Maler mondo Roho Maler otawa.
Nataka tu nijiachilie kwa mkono ya Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aniongoze.
Nitie gik manyalo tamo ng'ato dongo.
Kuna vitu inaweza zuia mtu kukua.
Sources that are behind your success.
Vitu ambavyo ziko nyuma ya maendeleo yako.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God desires for us to prosper.
Mungu anataka sisi tukue.
Odwaro mondo mi wa prosper.
Anataka sisi tukue.
Praise the Lord.
Tuendelee.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God desires for us to prosper.
Mungu anataka sisi tukue.
He normally desires for us to prosper spiritually,
Anataka tukue kiroho,
physically,
kimwili
and financially.
na kifedha.
These are the main things that God desires us to prosper.
Hizi ndio ujumbe kuu ambao Mungu anataka tukue.
I want to tell you, Jesus came to upgrade your life.
Nataka nikwambie Mungu alikuja aendeleze maisha yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ainue maisha yako.
Ainue maisha yako.
Jesus came so that you may not be the way you are.
Mungu alikuja ili usibaki jinsi ulivyokuwa.
He wanted you to lift you up from glory to glory.
Anataka inue katika kiwango mpaka kiwango kingine.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And that is why when Jesus chose his disciples,
Ndio kwa sababu wakati Yesu alichagua wafuasi wake,
he made them to be fishers of men.
aliwaweka kuwe wavuvi wa binadamu.
He never wanted them to remain the same.
Hawakuwa wanataka wabaki kama wanafanana,
But Jesus made them to be fishers of men.
na Yesu aliwaweka wavuvi wa binadamu.
I want to dwell so much concerning financial blessing.
Na sasa nataka nisisitize sana kwa baraka ya kifedha.
The reason why I want to dwell on this chapter,
Kwa nini nataka nisisitize hapo sana?
there's people who talk to the Lord from January,
Kuna wale wanaongea na Mungu kuanzia Januari,
and they have promises that they agreed with God.
na kunaye maagano waliweka na Mungu.
That God, surely I want you to bless me.
Kwa kweli Mungu nataka unibariki.
This year I want to build my own house.
Hii mwaka nataka nijenge nyumba langu.
I want my business to prosper.
Nataka biashara langu liendelee.
I want, Lord, to uplift the standard of my living.
Nataka ninue jina langu.
I want a new job, oh my God.
Nataka kazi mpya.
Or I want promotion.
Nataka promotion.
Praise the Lord.
Amen.
In the book of the epistle of John 3:1-2,
Katika kitabu cha
barua waraka.
Waraka John,
Muma wacho ni osiepna, akwayo Nyasaye ni mondo idhi maber e yore duto.
rafiki yangu, naomba Mungu uendelee vyema kwa vitu vyote.
Kendo ibed mangima e ringre mana kaka ang'eyo ni ingima e chunyi bende.
Nataka uwe hai kwa mwili jinsi najua uko hai kwa moyo wako pia.
Apako Yesu.
Amen.
In the English version,
Katika Kiingereza,
beloved, I pray that you may prosper in all things
naomba uendelee kwa vitu vyote
and be healthy even as your soul prosper.
na ukuwe na afya jinsi moyo wako inaendelea.
Awinjo ka Kisungu gole maber,
Na hisi Kisungu inaitoa vizuri,
that you may prosper in all things,
ili upate kuendelea kwa vitu vyote.
meaning that God expects you to prosper spiritually,
Inamaanisha Mungu anataka uendelee kiroho.
first of all spiritually,
Hiyo ya kwanza ni kiroho,
and God wants you to prosper physically,
na Mungu anataka uendelee kimwili
so that you may get that energy to create wealth.
ili upate hiyo nguvu ya kutafuta fedha.
Then God wants you to prosper financially.
Baadaye Mungu anataka uendelee kifedha.
That is why the Bible speaks about prospering in all things,
Ndiposa agano inanena kuendelea kwa vitu vyote, kwa maisha,
in health, as your soul prosper.
kama roho yako pia inakuwa.
This is why I want the Church of God of today to learn something
Ndio kwa sababu nataka kanisa la leo lipate kujua kitu
concerning the forces that are behind our success.
kulingana na uwezo ambayo iko nyuma ya kuendelea kwetu.
Nguvu ambazo ziko. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book of 2 Corinthians
Wakorintho wa pili
2:13,
2:15 3.
there is something there that the Bible speaks about.
Kunaye kitu pale ambayo Biblia inanenea.
I don't want to ignore that thing,
Sitaki nipuuze hiyo.
but I want the Holy Spirit to give me so that I may speak the word of God with much wisdom and understanding.
Nataka Roho Mtakatifu niongoze ninene kwa neno la Mungu ili upate kuielewa.
Ng'ama oyudo mumano bende nyalo somo
Yule amepata ile agano anaweza akaisoma
mondo mi wapuonjre e wach moro kanyo.
ili tupate kufundishana kwa neno lingine pale.
Nikech chalo ka gima abiro somo mumbe mang'eny,
Kana kwamba nitasoma maagano mengi.
agombo mondo ng'ato osud koda.
Nataka mtu asonge nami.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Duong' odong' Yesu ja Nazareth.
Amen.
Awawere gi mumano mondo abiro some bang'e.
Acha tuache ile agano, nitaisoma baadaye.
Seche ma wuoyo kuom dongo mar ng'ato,
Wakati nanena kwa kukua ya mtu,
Nyasaye manowarowa dwaro mondo mi wadong.
Mungu aliyetuokoa anataka tukue.
Kendo kaka idak e ngimani mar ot, nitie kaka onego bed ni moro Nyasaye.
Jinsi unaishi katika maisha yako ya ndoa, kuna jinsi inafaa unaishi Mungu.
Your living standard, the way day-to-day things, affairs,
Maisha yako
kila siku.
ya kila siku inastahili kuwe ambayo inainua Mungu juu.
It is supposed to glorify God.
Inastahili inue jina la Mungu juu.
And that is why God desires some changes in your life
Ndiposa Mungu anataka mabadiliko katika maisha yako ili kwa uamini kwa neno lake.
by you believing in His word. Yesu opak ahinya.
Amen.
Mondo mi iyie kuom wachne.
Wewe uamini kwa neno lake.
Nikech wach Nyasaye chweyo gima onge.
Maanake neno la Mungu linaumba kile kitu ambacho hakipo.
Kendo kata kisomo Muma kaka nochwe piny,
Hata ukisoma Agano jinsi ulimwengu uliumbwa,
wach Nyasaye ema nomiyo ochwe piny.
neno la Mungu ndiyo lilifanya ulimwengu ikaumbwa.
And God spoke to his own people
Na Mungu akanena na watu wake baada ya kuwaumba,
after creation. Nonyisogi ni mondo nyaguru
akawaambia mkue.
mkue. He wanted them to have dominion.
Alikuwa anataka wakue.
And I want to believe with us as we are here
Nataka niamini nasi ambao tuko hapa,
ni wan gi Satan makedo kod dongo mar jomowang'.
kunaye shetani ambaye anapigana na kukua ya walokole.
God, the devil doesn't want us to prosper.
Shetani hapa hataki sisi tukue.
Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ne Nyasaye.
Amen.
He will fight your prosperity.
Atapigana na kukua kwako.
Obiro kedo gi dongo mari.
Atapigana na kukua kwako.
Kama ibeteni, Nyasaye koluongi, lengo mar Nyasaye en ni idong kidhi mbele, kik idong kiduogo chien.
Penye umeketi, Mungu akikuita, lengo la Mungu ukue ukienda mbele, bali usikue ukirudi nyuma.
Ma emomiyo Muma masomo, owuoyo kuom dongo e gik moko te.
Ndiposa agano nilisoma na nena kwa kukua kwa vitu vyote.
Apako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akwayo nyithindwa man chien kanyo gibed very attentive.
Naomba watoto wetu ambao wako nyuma pale wakuwe attentive.
Because even God wants them to prosper academically.
Ndiposa Mungu pia anataka nyinyi pia mkue kwa masomo.
Praise the Lord.
Amen.
Koro wan gi jachien makedo
Kunaye shetani ambaye anapigana
gi ngima mar jomowang'.
na maisha ya walokole.
Ok odwar gima ber mondo onyisre kendo onen e ngima ng'ama owang'.
Hataki kile kizuri kionyeshe, kidhihirishe ama ionekane kwa walokole.
Nikech ong'e ni seche ma igo hatua to nying Nyasaye yudo duong'.
Manake anajua wakati unapiga hatua jina la Mungu linapata utukufu.
Ojanyiego kendo kata kamano noseloye.
Yeye ni Mungu wa wivu. Hata hivyo ashashindwa.
Seche ma wuoyo about to prosper,
Wakati nanena kwa kukua,
it is a change that comes in your life.
ni mabadiliko ambayo inakuja katika maisha yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that change should be able to profit you.
Na hiyo mabadiliko inafaa ikuletee faida.
That change should be able to profit you.
Na hiyo mabadiliko inafaa ikuletee faida.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Whenever we are talking of prosperity,
Wakati tunanena kwa kukua,
nitie opposition ma timore mok dwa mondo mi idongi.
kunaye ile opposition ambayo inafanyika ambayo haitaki kuwe.
Ok odwa mondo idong kabisa.
Hataki kuwe kabisa.
Kendo odwaro mondo mi ithir,
Anataka kudunisha
mondo mi ibed ng'ato ang'ata man kanyo maonge lain.
ili ukuwe tu mtu hapo ambayo hana faida, hana laini.
Gimomiyo awuoyo, nitie weche adek.
Kwa nini nanena? Kunaye maneno matatu.
Opak Yesu ja Nazareth. E Muma mar Jo-Korintho 2, 10, kare 3.
Amen. Agano wa Korintho 2:10 aya ndogo 3.
Kanyo ema adwa mondo wasom.
Hapo ndipo nataka tusome.
Kendo wabiro somo.
Na tutasoma.
Owacho ni for thou we walk in the flesh,
Ingawa tunatembea kimwili,
we don't wage war according to the flesh.
hatufai kutembea jinsi mwili inaenda.
Adwa mondo mi anyis nyathi Nyasaye
Nataka nikwambie mtoto wa Mungu,
ni seche ma Nyasaye paro kodi maber,
wakati Mungu anawaza mema na wewe katika viwango vyote,
in all angles, God is thinking good for you.
Mungu anawaza mema kukuhusu,
To nitie jal moro maparo ni marach.
na kunaye yule mtu anakuwazia mabaya.
Ma emomiyo onego ing'e ni kata bedi ni Nyasaye dwa mondo adongi,
Ndiposa inastahili ujue, ingawa Mungu anataka ukue,
it takes much effort in your life
anachukua hatua mingi sana
spiritually for you to be a conqueror.
kiroho ili ukuwe mshindi.
Gimomiyo awuoyo kuom dongo,
Kwa nini nanena kwa kukua?
prospering.
Kukua.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Wafwa lwetwa kama, tupeperushe mikono hivi.
Peperushane mikono hivi.
Tiende ni agombo ahinya ni
Nilikuwa natamani sana
Muma masomo mar Jo-Korintho ariyo ni
Agano ambayo nimesoma Wakorintho 2 hapo 10 inatufundisha maneno mengine.
kare 10 opuonjowa weche moko. Ni seche ma jachien kedo kodwa,
Wakati maadui anapigana na sisi,
onego ing'e ni nitie lweny
inastahili ujue kuna vita
makedo kodi madwa mondo othiri.
ambaye inapigana na wewe, nataka ikudunishe.
E Muma ma koro asomoni, onego ing'e ni okedo kodi kodwaro ni mondo kik idongi
Katika agano ambayo nimesoma, inastahili ujue anapigana na wewe, lengo lake usikue kiroho, kifedha, kimwili
spiritually, financially, physically, and everything that is around you.
na kitu chochote ambacho iko mbele yako.
Yesu opaki. E Muma masomono, kisefwenyo ni nitie ng'ama kedo kodi mok dwa ni ber,
Amen. Agano nimesoma, tushagundua kunaye yule anapigana na wewe hakutakii mema.
mae sama ng'ato nyalo chiwo pieni dendi.
Hiyo ndio wakati mtu anaweza toka mali ya miguu.
Yesu opaki.
Amen.
This is mae thuolo ma ng'ato nyalo puonjore bedo jalweny.
Hii ndio nafasi mtu anaweza jifundisha kukuwa mwanavita.
You must learn or teach yourself to be a soldier,
Lazima ujifunze kukuwa mwanavita,
to war against the attack of the enemy.
kipigana dhidi ya matakwa ya wadui.
Nikech jachien pok odwaro gima ber kuom jo Nyasaye.
Manake shetani hajaitakia mema kwa wana wa Mungu.
Pile ka pile odwaro gik maricho mondo otimrene.
Kila siku anataka vitu vibaya vitutendekee.
Ma emomiyo ka wan ka gokinyi masani,
Ndiposa tukiwa hapa na asubuhi wa leo, chenye nakuzuia kukua, chenye nakuzuia kukua na pesa, chenye nakuzuia kukua na amani,
gima tami dongono, gima tami bedo gi pesa, gima tami bedo gi kwe, gima tami bedo gi teko mar warruok ma Yesu nochiwo e msalaba Kalvari.
chenye nakuzuia kukua na nguvu ya wokovu ambayo Yesu alipeana msalabani.
Gino ema wabiro puonjre sani
Hiyo kitu ndio tutafundishana leo,
mondo kata obed chunje mag mudho machalo ka gima Roho Maler biro lero.
ili hata kama ni mioyo ya giza ambayo inazuia kama roho kuingia,
Roho Maler biro lero, itafundisha.
Roho Mtakatifu itafundisha.
To wabiro ng'e kawuono ka ng'ato odong' kende ka koro lamo Nyasaye.
Leo tutajua kama mtu amebaki peke yake akiabudu Mungu.
I want to believe with you that prosperity is a must for every believer.
Nataka niamini na wewe, kukua ni lazima kwa kila mwaminio.
God does not leave you the same way He met you.
Mungu hatakuacha kamwe jinsi alivyokupata.
Kanidok e point A,
Kama ulirudi kiwango ya kwanza, amen, amen,
Yesu opaka ahinya. Hallelujah. You are going to identify these forces kawuono.
unaenda kujua hiyo kiwango leo.
Nikech gin chunje monego kedgo kufa na kupona.
Manake ni mioyo ambayo inafaa tupigane nayo kufa na kupona.
E Muma masomono, e Muma mar Jo-Korintho 2:13,
Katika agano nimesoma Wakorintho 2:12, 13.
owacho ni for though we walk in the flesh,
Ingawa tunatembea kimwili,
we don't wage war according to the flesh.
hatutapigana vita kulingana na mwili.
Ng'ama kedo lweny en ni oloye kata olocho.
Yule anapigana vita ashinde ama ashindwe.
Yesu opaka ahinya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Whoever that is in the battlefield,
Na yule ambayo anapigana,
the outcome are two.
jibu ni mawili.
Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
En ni mondo ilo kata oloyi.
Ili ushinde ama ushindwe.
But God has a purpose for our life.
Lakini Mungu ako na lengo na maisha yetu.
He has a purpose for you who is seated there.
Ako na lengo na wewe ambao umeketi hapo.
Who are you in the kingdom of God?
Wewe ni nani katika ufalme wa mbingu?
Mae wach monego ing'e.
Hii ndio neno inastahili ujue.
Seche man kae, Nyasaye omiya thuolo abiro e nyime.
Wakati ambao niko hapa, Mungu amenipa nafasi nikuje hapa.
An ng'awa e nyim Jehova Nyasaye?
Mimi ni nani mbele ya mfalme Jehova Mungu?
You must know that you are a child of God.
Lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a chosen generation, a royal priesthood.
Wewe ni mteuliwa. Yule ambaye ameteuliwa.
Yes, opaki.
Amen.
You must identify yourself and know who you are.
Lazima ujue maisha yako na ujue wewe ni nani.
Your identity matters so much in the work of salvation.
Ile kuchaguliwa kwako ina faida sana katika ufalme wa Mungu.
Nikech king'eyo ni in ng'a,
Manake ukijua wewe ni Hata watoto wetu ambao wameketi,
God wants you to prosper academically.
Mungu anataka mkue kwa elimu katika shule.
In school, God is concerned with your academic life.
Mungu anajalisha sana na maisha ya masomo yetu.
And God doesn't want you to be Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hataki ukuwe mkia kila siku.
Nyasaye kudwa ni dong chien pile pile.
God wants you to be head.
Mungu anataka ukue kichwa.
So there are certain things that we need to understand and know.
Kunaye vitu inastahili tujue.
Gimomiyo awuoyo, nafwenyo adiera mar Nyasaye.
Kwa nini nanena? Niligundua kwa kweli ya Mungu.
Onge ng'ama Nyasaye oseluongo mojwang'o kata oweyo.
Hakuna yule Mungu amemuita akamwacha na akamchagua.
Ma emomiyo ondiki e Muma ni a kinde mag Johana Jabatiso.
Ndiposa imenakiliwa kwa agano. Tangia mwanzo wa Yohana Mbatizo.
I want you to know and understand.
Nataka ujue na uelewe.
Nothing will come on a silver plate.
Hakuna kitu kitakuja kuketi tu.
Ati gino biro abira ni koro mi kama ni nyaoradi kaw.
Na hiyo kitu imekuja tu, tumepewa tu hivi chukua.
It will never happen.
Haitafanyika.
You must wage war.
Lazima upigane.
You must wage war.
Lazima upigane.
And you must be a soldier in the house of the Lord.
Lazima ukuwe mwanavita katika nyumba la Mungu.
Because God has your inheritance.
Manake Mungu ako na, amen, urithi yako.
Yes, of urithi. Nyasaye nigi gigi modwaro mondo ikaw.
Mungu ako na vitu vyako anataka ukuchukue.
Chuny oyie kuom nying Yesu ja Nazareth ni ka ng'ato biro fwenyo Yesu opake, to obiro kedo gi chunje mag dhier.
Moyo wangu umekubali katika jina la Yesu Nazareti. Mtu atakapogundua, amen, atapigana na mioyo za ufukara.
Wachne amen.
Sema amen.
I believe so.
Nimeamini hivyo.
Ka koro watieko kanyo, ng'ato biro kedo gi chunje mag dhier.
Wakati tumemaliza hapa, mtu atapigana na mioyo za ufukara.
Seche ma Nyasaye nyiso jopuonjrene, "Come, I will make you fishers of men."
Wakati Mungu anaambia wanafunzi wake, kujeni nitawaweka wavuvi wa binadamu.
Already those people had jobs.
Wakati tayari hao watu wako na kazi.
Some were fishermen.
Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wa kuchukua ushuru.
Some were tax collectors. Praise the Lord.
Amen.
Some were doctors.
Wengine walikuwa daktari, na Mungu akawaita,
To Nyasaye oluongogi. "Come, I will make you fishers of men."
kujeni nitawaweka wavuvi wa binadamu.
Ng'ama Yesu luoko loso jaywa ji.
Wakati yule Yesu anatengeneza ni wa kuvuruta watu.
Yesu ng'eyo ni dhier ok onego bedi.
Yesu anajua ufukara haistahili kukua.
How can you leave a job of a tax collector and follow someone?
Ni jinsi gani utawacha kazi ya kuchukua ushuru na ufuate binadamu?
Nikech inene kotimo hono.
Manake mwana akitenda miujiza.
Yesu opaki.
Amen.
Wan gi Yesu maloko ng'ato.
Tuko na Yesu ambaye anabadilisha mtu.
To oikore mar golo dhier e ngimani.
Amejiandaa kutoa ufukara katika maisha yako.
Oikore mar kelo kwe e ngimani.
Amejiandaa kuleta amani katika maisha yako.
God is ready and willing for our children to, yes, opaki, to prosper.
Amen. Yesu ako tayari kuweka watoto wetu wakue.
Kendo chuny oyie ni seche mane oluongogi jaywa ji,
Moyo wangu imesadiki wakati alikuwa anaita wa kuvuta watu,
ne oluongogi e dala mopong' kod mwandu.
alikuwa anawaita kwa boma ambayo imejawa na mali.
Nikech Muma wacho ni onge gima ne jogo chando.
Manake agano linasema hakuna chochote ambao wale walikosa.
An pok awinjo ka chi Petro nonindo kech.
Mimi sijasikia ati Petro alilala njaa.
Chi Petro.
Bibi wa Petro.
Nikech Petro ne en gi dhako.
Petro alikuwa na mke.
To pok awinjo ni nonindo kech.
Sijasikia alilala njaa.
Yesu opaki.
Amen.
In the house, in the kingdom of the Lord, there is abundance.
Katika nyumba ufalme wa mbingu kunaye vitu vingi.
There is abundance.
Kunaye vitu vingi.
Yesu opaki.
Amen.
Akwayo mondo usher moro obed chien kacha mondo okel kwe.
Nataka Asha asimame pale nyuma alete amani.
Koro seche ma wuoyo, Yesu opaki.
Wakati nanena, amen.
When the Bible speaks that we walk in the flesh,
Biblia inanena tutembee kimwili.
that we are walking on the flesh.
Tunatembea kimwili.
Yesu opaki.
Amen.
Adiera wawuotho e ringruok.
Kikweli tunatembea kimwili.
To lweny mwakedogo ok en mar ringruok.
Na vita ambavyo tunapigana nayo si ya kimwili.
To wan kod teko mar loyogi.
Na tuko na nguvu ya kuzishinda.
Muma wacho kuom oganda te,
Biblia inanena kwa umati yote.
nobiro kuom gige to gige nodagi.
Alikuja kwa vitu vyake na vitu vyake Inataka hekima ili mwaminio apate
Kuwa hodari.
kukua hodari mbele ya Mungu.
Yesu opaki.
Amen.
Kupigana kivita.
Pigana kivita.
Yesu opaki. It need a lot of wisdom.
Amen. Inataka hekima mingi.
Nikech wan gi jomoko ma ka dhier olimo,
Kunayo wale ufukara ikiwakujia,
to koro gibekore piny kama gichomo onge.
wameketi chini, wametulia, hakuna pahali pa kuelekea.
Gimomiyo gibekore piny, gisechako ohala, to ohala podho.
Kwa nini wameketi chini? Umeanza biashara, biashara inaanguka.
Gichako ohala, to ohala podho.
Wanaanza biashara, biashara inaanguka.
Yesu opaki.
Amen.
Hallelujah. To ndike Muma, a righteous man can fall seven times and still rise.
Amen. Na imeandikwa kwa agano, mwaminio ataanguka mara mingi, lakini bado atainuka.
It doesn't matter how much you are fallen,
Haijalishi ni mara ngapi umeanguka,
you have the power within you to rise again.
kuna nguvu ndani yako kuamuka tena.
Wach amen.
Sema amen.
Nikech magi weche ma wuoye kama ibeteno.
Hii ni maneno nanenea penye umeketi.
Imak kari.
Shika pako, shika pale pako.
Imak kari. Kendo kata kok ilamo Nyasaye ka,
Hata kama utaabudu Mungu hapa,
ibiro wuok ka king'eyo chunje te moketo mipaka motami e dongo.
utatoka hapa kama unajua mioyo zote ambayo umeweka mipaka ambayo imekuzuia kukua, zimekuzuia kukua.
Gitami e dongo. Ni in nyathi Nyasaye to ok inyal dongo.
Wewe ni mtoto wa Mungu na huwezi ukakua.
Ibiro fwenyo kawuono.
Utagundua leo hii.
Gimomiyo awacho ni it requires a lot of wisdom.
Kwa nini nasema inataka hekima mingi?
Nitie ng'ama kata imiel 20
Kuna yule hata ukimpea 20,000 na atainuka.
to ok obi chung'. Yesu opaki.
Amen.
Nitie ng'ama kata iwuogo ni lweny mantie odi e kindi gi chuori en jachien.
Kunaye yule hata ukinena nao vita iliyo katika nyumba yako ya wewe kati yako na mume wako ni shetani.
En oneno mana chuore, en oneno mana chiege.
Yeye anaona tu mume wake, yeye anaona tu mke wake.
Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ne Janazareth.
Utukufu kwa Mungu.
Gimomiyo awacho ni it requires a lot of wisdom.
Kwa nini nasema nataka hekima mingi?
Nikech Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ne Janazareth.
Amen.
Kwane kamae.
Peperushie hivi.
Wan nonyiswa ni ka lweny ger,
Sisi tuliambiwa vita ikiwa kali,
to we neno dhano ne Satan.
usione binadamu, ona shetani.
Praise the Lord.
Amen.
Nikech Muma cha wacho ni wawuotho e ringruok,
Ila agano linasema tunatembea kimwili
to ok waked gi jok man gi ringruok.
na hatupigani na wale wako kimwili.
Aparo ni uwinja jo Nyasaye.
Na sasa hivi mnanisikia wana wa Mungu?
Aparo ni uwinja.
Nadhani mnanisikiza.
Mzee opak Yesu.
Mzee Bwana asifiwe.
Mzee Yesu opaki.
Amen.
Wandugu go sudane mbele kama.
Wandugu, msonge mbele hivi.
Gimomiyo I'm very keen, jachien ni adwa mondo waloye.
Kwa nini niko makini? Hii shetani nataka tumshinde.
Kendo seche minindo, Yesu opaki, to biro chuna mondo achiew.
Wakati unalala, amen, inastahili itanilazimisha nikuamshe.
Seche mipuonjo weche ma kama, jachien ok gombo ni ng'ato a to achiel.
Wakati maneno kama haya yanafundishwa, shetani yakubali mtu atoke katika hiyo kubwa kiwango.
Yesu opaki. Kisomo Proverbs 4:7,
Ukisoma Methali 4:7,
owacho ni wisdom is supreme.
hekima
Soma ne ng'at Nyasaye. Mi konya gi microphone ka. Wabiro wuoyo ting' ating'a duondi kodhno nyaka jogi.
tainua tu sauti hiyo mvua, lazima kila mtu apate kusikia.
Kendo ka in chien kanyo to ok iwinji, ting' ating'a lweti malo Mary, ting'isa ni ok awinji.
Kama uko hapo nyuma na usikie, inua tu mkono mbele na useme sikusikii.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Mungu.
Praise the Lord. What does it say?
Amen.
Eh?
Gima berie moloyo minyalo timo en yudo rieko. Kata ka mwanduni duto orumo, to winjo tiend wach ema onego ibedgo.
Yesu opaki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kata ka ang'o morumo.
Ni kata ka mwanduni duto orumo, to winjo tiend wach ema onego ibedgo.
Ni kata ka mwandu ni orumo.
Hata kama mali yako yote yameisha,
Winjo tiend wach ema onego ibedgo.
kusikia kini cha neno ninastahili ukuwe nayo.
Ka in malo to koro in piny.
Kama ukiwa juu sasa uko chini.
Winjo tiend wach ema biro miyo Nyasaye mak badi maduoki malo.
Kusikia kini cha neno nitafanya Mungu akushike mikono akutoe chini akurudishe juu.
Praise the Again.
Sema sitafanana tena katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. I will never remain the same.
Sitabaki hivyo hivyo tena.
Apako Yesu ya Nazareth.
Tukuza Yesu Mnazareti.
Hallelujah.
Amen.
So you need to interpret things according to the way God sees them.
Lazima utazame vitu jinsi Mungu anaziona.
Iwinjo?
Unasikia?
Wachna amen kiwinjo.
Sema amen kama unasikia.
Hallelujah.
Amen.
Aonge tich.
Sina kazi.
Yesu opaki.
Amen.
To an gi Nyasaye mawacho ni kama nyono kanyo osetima nade?
Niko na Mungu ambaye anasema penye nimekanyaga hapa amenipea.
Yesu opaki.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Ionge tich.
Hauna kazi.
Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Joseph ma wuod Yakobo en ena jatich ma jatich e od Potifa.
Yusufu mwana wa Yakobo alikuwa tu mfanyikazi katika nyumba la Potifa.
To Muma wacho ni gimoro amora manoketo e lwete ne dhi nade?
Biblia ilikuwa inasema chochote ameweka mkono ilikuwa inaenda vizuri.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you have to interpret things the way God sees them.
Lazima utazame vitu jinsi Mungu anaziona.
Nyasaye neni ka ng'ama ok oloyo.
Mungu anakutazama na kuona kama yule hajashindwa.
Nyasaye neni ka ng'ama jamoko.
Mungu anakuona kama tajiri.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye neni kaka nyathine.
Mungu anakuona kama mtoto wake.
Agombo amen mang'eny.
Nilikuwa nataka amen kubwa.
Yesu opaki.
Amen.
To be seche miwacho amen kata ok ilemo,
Wakati unasema amen na umeshinda,
to jachien no ibiro mabor.
shetani anamsukuma mbali.
Hallelujah.
Amen.
Because prosperity is a must for every believer in the kingdom of God.
Manake kukua ni lazima kwa yule mwaminio katika ufalme wa Mungu.
It is a must.
Ni lazima.
Winja nyathi Nyasaye.
Nisikize mtoto wa Mungu.
Wisdom.
Hekima.
Yesu opaki.
Amen.
It is the ability to see God's intention.
Ni ile kutazama kukua na uwezo wa Mungu.
Yesu opaki.
Amen.
In anything that you are passing through.
Kwa chochote ambao unakipitia.
The intention of God.
Haki ya Mungu, matakwa ya Mungu.
Yesu opaki.
Amen.
Kama in e pinyno, en ni mondo oyud duong'.
Penye uko katika ulimwengu ili apate utukufu.
Jogo ok winja.
Hao watu wanisikie.
Yesu opaki.
Amen.
Kata piny osemiyi wichkuot.
Hata kama dunia imekupea aibu, kunaye Mungu wa kupanguza machozi.
Wan gi Nyasaye ma joyie pinywa. Ong'eyo kama ikaleno.
Anajua penye unapitia.
Yesu opaki.
Amen.
God's intention is for his name to be glorified
Jina la Mungu lazima lipate utukufu
in whatever you are passing.
katika chochote ambacho unakipitia.
Shadrach, Meshach, kod Abednego duto mach.
Shadraka, Meshaki na Abednego walitumbukizwa katika moto.
Mach mar ang'wen oneno.
Nguvu yake ikaonekana.
Ng'at mar ang'wen oneno.
Yule wa nne akaonekana.
To gipenjo ni ma ng'a?
Wanajiuliza huyu ni nani?
To ka koro igologi, ok giwang'.
Kama wanatolewa hawajachomeka.
Much mach onge kuomgi.
Ile moto haiko kwao.
To ruodhno emogolo chik.
Na hiyo mfalme ndiye alitoa amri.
Owacho ni onge Nyasaye moro
Akasema kuna Mungu mwingine ambaye anaabudiwa katika Babuloni,
milamo e piny Babulon mana mak mana Nyasach Shadrach kod Meshach kod Abednego.
japokuwa tu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Are you sick where you are?
Wewe ni mgonjwa penye uko, unajua Mungu anaweza kukuponya.
You know God can heal you. Yesu opaki.
Amen.
Are you paralyzed financially?
Umegonjeka penye umekaa, umepoozwa kihela.
Umepoozwa kihela. You know God can bless you and no one can curse you.
Mungu anaweza bariki na hakuna atakaye kulaani.
You know that.
Je, unafahamu?
You know that.
Una hiyo mfahamu?
Now what you not do well.
Utanena tu.
Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But change is inevitable.
Naye ya mabadiliko inaweza lipiwa, ni lazima.
Ni lazima. Yesu opaki.
Amen.
Kata ibed nyako matin kata wuoyi matin.
Uwe binti mdogo, kijana mdogo,
Ibed gi dichuo kata ionge dichuo.
uwe na mume ukose mume.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' opako Yesu Nyasaye.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Wisdom.
Hekima.
Thirdly, ya Yesu opaki.
Ya tatu, Bwana Yesu asifiwe sana.
It is the ability to do things in God's way.
Uwezo wa kufanya mambo kwa njia yake Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pako Yesu.
Nimeinua jina la Yesu.
Pako Yesu Nazareth.
Nimeinua jina la Yesu.
Joseph wuod Jakobo imako.
Naye Yusufu wa Yakobo akashikwa.
Ong'eyo Nyasach Jakobo wuon-gi.
Amefahamu Mungu wa Yakobo baba yake, Isaka baba yake.
Ok omako wach kuom nyithindgi.
Hakushika neno kwa watoto wao.
Bende chi Potifa kaka isare jela bende ok obadhe.
Bibie Potifa anamwingisha gerezani ajali.
Ong'e ni nyaka oluw yor Nyasaye.
Anafahamu lazima atembee kwa mapenzi ya Mungu.
Nyasaye nolime e jela.
Naye Mungu akamtembelea gerezani.
Pako Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Nikech noweyo mondo dwaro Nyasaye otimre.
Aliwachilia mapenzi ya Mungu itendeke.
Can you allow, Yesu opaki, the will of God to be accomplished in your life?
Na unaweza ruhusu mapenzi ya Mungu yatimike maishani mwako.
You can speak to yourself.
Waweza jinenea,
Even though I'm passing
japo napitia,
through a lot of tribulation,
hata kama napitia mateso, lakini nina imani.
but I have faith. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
My God will not leave me nor forsake me.
Mungu wangu hataniwacha kamwe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I have a deeper understanding.
Bwana wa kusikiliza kwa undani sana.
We wacho ni jogo ok dwara.
Usiseme wale hawanitaki.
We wacho.
Usiseme.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
We wacho ni ionge go.
Usiseme hauna.
We wacho ni joka ochaya.
Usiseme wale wananidharau.
Bende we wacho ni ok anyal.
Usije ukasema siwezi.
E odni, Yesu opaki.
Nyumba hii, Bwana Yesu asifiwe sana,
Ema dwaro mon machwe ma kadonjo e dhood cha, Yesu opaki.
ndio inataka wake wanene wale wanaingia kwa lile lango,
To kapo ni ok inyal chwe, to inena molilo.
na kama huwezi nenepa na wewe ni mafuta tu,
Tiende ni Yesu oriembo chandruok.
inamaanisha Yesu amefukuza shida.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kendo orwakruok mari.
Mavazi yako, haleluya, jinsi ameimachisha.
Haleluya. Mana kaka make. Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe.
Koso kamake yawa.
Si amemachisha,
Sawa. Achana.
anakaaje?
Donge aneno mafine.
Yako sawa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Magi gik mantie warruok ka.
Hayo ni yale yanapatikana ndani ya wokovu.
Kata jachien oneno ni ok anyal nyiewo mar 200.
Shetani anaona siwezi pata ya 200,
I will save 50 times 4.
nitaweka 20 mara 4
Machope gir 200 long'no manyiew.
na nifikie hiyo longi ya 200 ninunue.
Ma jachien dhier ni ok abi wuotho duk.
Niambie shetani ya ufukara, sitatembea uchi mimi.
Pako duong' mar Nyasaye.
Tumeinua jina la Yesu, sababu ni lazima.
Because you must. Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
You must.
Lazima,
You must walk in God's way.
lazima tutembee kwa njia yake Mungu.
Ma emomiyo ng'ama warruok ok wach ni aonge go.
Mlokole asemi sina, anasema ninayo.
Owacho ni an go. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kata obedi soti mar siling 50, Yesu opaki.
Hata kama ni shati ya 50, Bwana Yesu asifiwe sana.
Komulo pas ng'ato ong'e ni en 50.
Ikipigwa pasi, je, itajulikana ni 50?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ok onego waland warruok maonge tiende to onge wiye.
Hatufai kutangaza wokovu isiye na kichwa wala mguu.
Onego waland warruok mangima to time nade?
Twafaa kutangaza wokovu lilio hai linatenda kazi.
Jok manoguro Yesu gi ranga ranga ok giwuo kendo ok gigo amen.
Waliosulubisha Yesu wanatazama waseme amen na waongee.
Hebu konauru amen.
Semeni amen.
Jok manoguro Yesu gi ema donjo nade?
Waliosulubisha Yesu ndio waseme amen. Amen ya nguvu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikech amen no ema dwa goli kanyo.
Hiyo amen yako itakutoa hapo.
Kuom nying Yesu ja Nazareth.
Jina la Yesu Nazareti.
Adwa mondo anuo.
Nataka nirudie.
Wisdom is the ability to interpret things the way God sees them.
Ni uwezo wa kutafsiri vitu katika mtazamo wake Mungu.
The ability to see God's intention in anything that you're passing.
Uwezo wa kujua matakwa ya Mungu katika kile hali unayo.
The ability to do things in God's way.
Uwezo wa kutenda mambo kwa njia yake Mungu.
Emomiyo sometimes ahero ahinya mondo awuo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ng'ama ne lime.
Nani alikuwa anamtembelea?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Owetege otimone marach.
Mandugu zake wamemtendea mabaya na yeye anaona Mungu.
En oneno Nyasaye. Chi Potifa ogene wach.
Bibi yake Potifa amemwekelea maneno, yeye anautazama Mungu.
En oneno mana Nyasaye. Odonjo e jela.
Anaingia gerezani, yeye utazama Mungu.
En oneno mana Nyasaye. Ok wapam ne Yesu.
Situpigie Yusufu makofi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kawuono wabiro kedo gi chunyego.
Tutapigana na hayo mioyo,
We are going to wage war
tutawekelea vita
against those principalities.
juu ya hizo mioyo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
There are certain forces, negative forces that are behind your success.
Kuna na nguvu kinyume cha kuendelea kwako.
I don't know song, the book of Numbers 21:21.
Ningependa nisome kitabu cha Hesabu 21:21 na upungufu wa kuinuka kiroho,
Spirit of limitation. Spirit of limitation, they limit you.
upungufu ya kutokuwa kiroho.
Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
They don't want you to go ahead.
Hazitaki uwe usonge mbele,
And they want you to be content the way with whatever that you have.
wanatamani utosheleke na kenye unacho.
Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ka an awuon ema ok aromo
Kama mimi mwenyewe sijatosheka jinsi nilivyo.
kaka chalo. Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' odong' ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
To kaka nafwenyo wachni,
Na tangia nitambue hili jambo, Bwana Yesu asifiwe,
Yesu opaki. Omera nachako kedo kodgi,
nilianza kupigana nao, yatajua ya kwamba Yesu ni mfalme.
gibiro ng'eyo ni Yesu e Ruoth. Wachne amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Spirit of limitation.
Na roho ya upungufu ya kutoendelea.
Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
They want to limit you.
Wanataka usisonge, usiendelee.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kidwa kalo to gigeng'i.
Unataka uende na wanakuzuilia.
Ni kigo hatua achiel, to mindiki duoki hatua 10.
Ukipiga hatua moja yanakuregesha hatua 10 nyuma.
Ng'ama nowacho ni nyaka itung'?
Nani alisema lazima uhuzunike?
Ng'ama nowacho?
Nani alisema?
Ng'ama nowacho ni pi wang'i chiembi?
Nani alisema machozi ndio chakula chako?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Kendo adwa wacho pi wang'wa nyaka kel lokruok
Nataka niseme machozi yetu lazima ilete mabadiliko kwa jina la Yesu Nazareti.
kuom nying Yesu ja Nazareth. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We are going to fight them.
Tutayapigania.
Hallelujah.
Amen.
At the same time, wakwedho wach Nyasaye.
Na katika hiyo hali pia tutabariki neno la Mungu.
At the same time, biashara yetu,
Na katika hiyo hali biashara yetu, amen, kazi yetu.
kazi yetu. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
E nying Yesu ja Nazareth.
Kwa jina la Yesu Nazareti, kama huna kenye unafanya, anza kufanya kitu.
Kionge gimitimo, chak timo gimoro. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni jachien limit you, you can't move.
Shetani amekudunisha, hauwezi songa.
Ni jachien no iluongo ni spirit of limitation.
Shetani huyo ana jina roho ya kutoendelea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Soma ne ng'at ngima.
Tusomee tulisome.
Kendo adwa mondo adhi piyo mondo walam Nyasaye.
Tutasoma kwa haraka kuabudu Mungu.
Jo-Israel nooro joote ir Sihon ruodh jo-Amor ka gikwaye niya, "Yienwa mondo wakadh e pinyi. Ok wananyon puotheu mag cham kata mag mzabibu, to bende ok wanamodh e sokniu. Wanaluw mana ndach ruoth nyaka chop wakadh pinyi." To Sihon ne ok oyie mondo jo-Israel okal e pinye. Ne ochoko joge duto mi owuok mondo oked gi jo-Israel e thim. Nodhi nyaka Jahaz momonjogi kuno. To Jo-Israel nonegogi oyokre mokawo pinygi, chakre aora Arnon nyaka aora Jabok, ma en tong' piny jo-Amon, kuma ne giyudoe ka weg pinyno ratego.
Yesu opaki.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jo-Israel wuok Misri
Waisraeli wametoka Misri
to gikwayo wuon Morgan
na wanaomba Baba Morgan,
ni yiewa wakal.
turuhusu tupite,
Jasigu tamore oyieno ma jasiri.
na wadui wanakataa oyeno wasi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To mano e yo ma Nyasaye oketo ni nyaka gikal mondo gichop e chak kod mor kich.
Na ndiye njia Mungu alielekeza, lazima wapitie, wafikie asali na maziwa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' odong' ne Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Adwa mondo mi anyisi,
Nataka Juu ya sio mfalme wa Amoni.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni adwa mondo akal mondo achop e dala mopong' gi mwandu.
Nataka nipite nifikie mali imejaa, boma imejaa mali.
Ni an ayudo ka Nyasaye ng'eya, Nyasaye para, Ruoth ing'eya kaka chandore, Jehova ineno kaka itima Nairobi. Bwana asifiwe sana.
Lazima nigotike, Bwana unanijua.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Gima notamo ji kalo.
Mioyo yalizuia watu kutopita.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
Wabiro kedogo e nying Yesu ja Nazareth.
Tutapigana naye. Jina la Yesu Nazareti.
Wabiro kedo kodgi.
Tutapigana nao.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
Nikech we are serving a mighty God.
Maanake kuna kitu kwake Mungu tunaatumikia Mungu mkuu.
What we are serving a mighty God. Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Ni gigeng'a ok anyal chopo e giga.
Wamenizuia sifikii vitu vyangu,
To kae kama Jehova nyisa nakalo tayudo.
naye Jehova amesema lazima nipitie pale nipokee,
I will not look for another route.
sitatafuta njia nyingine.
Because God has directed that route that I may pass.
Mungu ameagiza hiyo njia nipite, wewe hao ndio waache njia kwa jina la Yesu Nazareti.
Gin ema giweyo. Kuom nying Yesu ja Nazareth. Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Chiendego mag jo-Amorite mageng'o ni ok inyal kalo.
Mapepo haya ya Waamoni ambayo wanazuilia, hauwezi ukapita.
Kata kwe mar ot ok ine.
Amani wa nyumba hauna, mali hauna, utukufu kwake Yesu.
Mwandu ok ine. Duong' odong' ne ja-Nazareth. Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
But this spirit of limitation, you are evicted in the mighty name of Jesus.
Sema roho ya upungufu umetolewa kwa jina la Yesu.
Gin chunje mageng'i.
Ni mioyo ya kuzuia.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Gichung' e mipaka.
Yako mpakani, umelia
Iseywak mineno kichal gi babau kata kuoru.
ukaona unafanana baba na mama.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
Remo manochwer
Damu iliyotiririka
wacho ni koro onge chik
ninasema sasa kuna sheria kwa waaminio wa Kikristo, tayari wamefunguliwa kwa sheria ya dhambi iletayo mauti,
kuom jogo moyie kuom Kristo. Osegonygi e chik mar richo makelo tho. Oketgi e chik mar Roho makelo ngima.
wamewekewa kwa sheria ya Roho iletayo uzima.
Duong' odong' ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
Limitation kawuono wewa
Upungufu inatoweka leo hii katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Giwewa kuom nying Yesu ja-Nazareth.
Yatatutoweka kwa jina la Yesu Nazareti, yatatutoweka.
Giwewa kawuono. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe.
Mano kisomo nyaka piny.
Utakaposoma hii agano hadi chini, Bwana Yesu ainuliwe, yanasema turuhusu tupite.
Yesu opaki. Ni iwacho ni ji akal. Mano chal ka gima inyiso Nyasaye ni adwaro Nyasaye mondo imiya.
Kana kwamba naambia Mungu, nataka unipe Mungu, na ndipo shetani anaunda vita.
Koro ka jachien fundo lweny. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe.
Apako ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe.
Wach amen.
Sema amen.
Wach amen.
Sema amen.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok wabi nyiero kodgi.
Hatutacheka nao,
Ok wabi nyiero kodgi.
hatutacheka nao.
E odni ema mwandu nitie.
Kwa ile nyumba ndio mali yetu iko.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Japiny dhi maber.
Ulimwengu wako sawa,
Omadho njaga gi chak.
naye ni mvuta bangi na kunywa pombe, na mimi niko kwenye suti.
Ni an arwako suit. Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Ni ok anyal ting'o wiya malo.
Siwezi inua kichwa juu, goti langu na udongo.
Chonga gi lowo. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pi wang'a biro bedo chiemba.
Machozi litakuwa chakula changu, lazima nitasukuma.
I'm going to push. Pray until something happens.
Omba la mpaka jambo litendeke.
E warruok ka onge nyawo.
Kwa wokovu hakuna udhaifu, hakuna.
Yana nyapa kendo kiwuotho tiwuotho anyap. Yesu opaki.
Kitembea watembea kama huna nguvu.
Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Spirit of delay.
Na mioyo ya kukawia, ya kukausha.
Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Gin agina gik mamaki.
Ni mioyo tu yale yanakushika.
Abo dhi nyombo.
Kama unataka kupeleka, nitapeleka mahali miaka inasonga tu,
Abo dhi nyombo. Kadhi adhiya. Mi ne ka koro nyithindi osepong'.
uone watoto wamekuwa, nitajenga mimi.
Abo dhi gedo. Mine ka nyithindi chopo e sekondari ma wiyi rweny gi gedo.
Watoto wafike shule ya upili, usahau na kujenga.
Mera kuom nying Yesu ja-Nazareth.
Wapendwa, kwa jina la Yesu Nazareti.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Spirit of delay.
Mioyo ya kuchelewesha
En ema oketo e comfort zone.
imewaweka katika ustarehe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wuok tich chal ni iwuok tich. Jumapili chal gi Jumapili.
Tutalisoma.
Yesu opaki.
Haleluya.
Wabiro somo. Kuom nying Yesu ja Nazareth.
Tutalisoma kwa jina la Yesu Nazareti.
Ni gimoro amora mitimo asara.
Chochote kenye unatenda ni hasara.
Ni jachien oketi, we ni mtu asara.
Shetani amekuweka wewe ni mtu wa hasara.
Onge ohala mitimo man gi pesa.
Hakuna biashara unafanya iko na pesa.
Ni kata kichiemo, chiemo no kuma dhiye.
Hata ukikula chakula hujui penye inaenda.
Kiyudo pesa, chal ka gima otuch, ka otuch.
Ukipata pesa ni kama mfuko imetoboka.
Pako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Wach ne amen.
Sema amen.
Wach awacha ne amen.
Sema amen.
Wach ne amen maduong'.
Sema amen kubwa.
Nyithiwa man chien go wach amen.
Sema amen watoto wa nyuma.
Nyasaye wach amen.
Sema amen.
Jo Nyasaye wach amen.
Sema amen watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Muma wacho niya,
Biblia linasema
you are so much, chwoyo mathoth to ukayo matin.
mmepanda kwa wingi, mwavuna machache.
Bende uchiemo to ok uyieng'.
Mwakula hamshibi,
Umetho to ok romu.
mnakunywa hamshibiki,
Kendo urwakoru to koyo pod chamou macha.
mko na mavazi bado mnasikia baridi.
Jatich tiyo kendo chamo msara.
Mfanyikazi anafanya kazi, anapewa mshahara,
To oketo pesane mana e mfuko motuch.
anaweka pesa kwa mfuko imetoboka.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wasepuonjo tiyo ne Nyasaye.
Tumefundisha kutumikia Mungu.
Kendo Disemba ni ng'ato ka ng'ato biro gone Nyasaye erokamano gi gima ber.
Disemba mtu atashukuru Mungu na kitu njema.
Kendo ik dhiang' mari
Andaa ng'ombe ama kondoo, kashukuru na Mungu wako.
kata rombo migone go Nyasaye erokamano. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
En gima ikete madhabahu.
Kenye utaweka madhabahu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To jochiende bende ipuonjo gi lweny.
Na mapepo pia umewekelea vita.
Iwacho ni spirit of limitation I come against.
Unasema mioyo ya kudunisha nimekuja kinyume naye.
Spirit of delay I come against.
Nimekuja mioyo ya kuchelewesha.
Spirit of loss I come against.
Mioyo ya kutopata nimekuja kinyume naye.
Duong'o done ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Miluongo nying-gi, miluongo nying-gi.
Uyataje kwa majina, uyataje kwa majina.
Seche mitimo kamano, to e kendo mar misango mar Nyasaye bende iketo gimoro.
Wakati unafanya hivyo katika mbegu ya dhabihu ya Mungu umeweka jambo.
Duong'o done ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Pako duong' mar Nyasaye.
Nimeinua ukuu wa Mungu.
Adwa mondo adhi mondo walam Nyasaye.
Ningependa niende kwa haraka tuabudu Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitie chuny moro.
Kuna moyo fulani.
Haleluya.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni seche mirito kuom Jehova,
Wakati wa ngoja kwake Mungu ndio unafanya makosa.
eka koro itimo makosa. Akia ka ng'ato oserado kod chunyno.
Sijui kama umepokea hiyo jambo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Be userado kode?
Je, umekutana na hiyo moyo?
Anything that you're doing is just to error, to error, to error.
Kenye unafanya ina matokeo mbaya, matokeo mbaya.
Nyasaye wuoyo kod Hosea
Mungu ananena na Hosea hapo 7,
kare 7. Owacho ni kadwa biro mondo achang joga.
nikitaka nishuke niponye watu wangu.
Haleluya.
Haleluya.
Wach amen.
Na
Wach amen mondo Satan winji.
sema amen, shetani asikie.
To richogi ema radogo.
Dhambi zao ndio mimi hukutana naye.
Richogi ema radogo.
Napatana na dhambi zao.
Nyasaye na wuoyo kodi.
Nilinena nawe Mungu, mtoto wangu aende shule na asome.
Nyathina nyaka dhi e skul. Kendo obiro somo. Ma Nyasaye kawo nyathini maketo e skul.
Mungu achukue mtoto aweke shuleni.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Gima Nyasaye omiyi onego iriti.
Kenye Mungu amekupa tunza, linda.
Kato jachien kuong' biro.
Shetani ya masengenyo inashuka
Kata spirit of unforgiveness.
ama roho ya kutosamehea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ine ka ng'ama ni Nyasaye okalo kuome mondo okonyi.
Uone mwenye Mungu alipitia kwake akusaidie,
Mondo omak lwet nyathini mondo osom.
ashike mkono wa mtoto asomeshe.
Jachien dhi to gole.
Shetani atamtoa
Mowach ni ok ane kabiro konyo nyathini kendo.
aseme sioni nikisaidia mtoto wako tena.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
We are serving God, a God of destiny.
Tunatumikia Mungu wa kuendelea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He can connect me with someone.
Ataweza kukuunganisha na mtu
Mondo ng'ano obed mar great help in my life.
hiyo Mungu akuwe usaidizi kuu maishani mwako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To Nyasaye ka koro biro, to oyudo dhako mokuot ma gima no okelo mondo omiyi dhi.
Ikiwa Mungu atakayeshuka anapata mke amenuna kenye ilishukishwa kupe inaporomoka.
To Nyasaye warruok en warruok.
Wapendwa, wokovu ni wokovu, nipate kamili.
Winjauru. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Warruok en warruok.
Wokovu ni wokovu.
Yesu ni Yesu.
Yesu ni Yesu, habadiliki kamwe.
Kendo ok olokore. Wach Amalek.
Aliambiwa aende auwe Waamaleki.
To nodagi nego gi Patrick.
Aliwaua Patrick, alikataa, aliua, lakini akachukua mfalme wao akaficha.
Nodagi. Onego ka Og ruoth okano. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To ka Samuel biro,
Samueli akaja
penje ni be itimo kaka Nyasaye onyisi?
kauliza, je, umefanya vile Mungu amesema?
Owacho natimo.
Anasema nimefanya.
To Samuel penjo, ang'o momiyo awinjo ywak mar rombe gi diek?
Samueli akauliza, mbona nasikia kilio cha kondoo na mbuzi?
Ni mago mabeyo mane ji oneno ni mondo okaw mondo okony Nyasaye omi gol chiwo misango.
Mazuri watu ndio waliona wachukue wapatie Mungu kama dhabihu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To Nyasaye onyise ni dhi ineg te.
Mungu akamwagiza enda uwe wote.
Kama nasomo manafwenyo min Liz.
Penye nilisoma nikatambua Mama Liz
Wuoyi manochuoyo Saulo cha ka Saulo onyise ni nega.
na yule kijana aliyetunza Sauli akimwambia niue,
Ka en e got Gilboa odong' gi nyithinde adek.
akawa mlimani Gilboa, watoto wake watatu wako nao.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ne ja-Amalek ma timo tij misumba ne jo-Filistia.
Alikuwa ni Waamaleki ambaye alikuwa mtumwa kwa Wafilistia.
We anyisi, Yesu opaki.
Wacha nikuelezee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Gima ok idwa negono biro negi.
Kenye hutaki kuua nitakuua.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Awacho mondo kanisa owinja.
Nasema kanisa nipate.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Because I want the church to prosper.
Nataka kanisa iendelee.
Gima ok idwa negono ni dhi nyis wadu ni wena ikuot ipek.
Kenye hutaki kuua,
Yesu opaki.
enda mwambie mwenzako nisamehe na umefura.
Thing will stand before you.
Hiyo kitu nitakuua.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nafwenyo kendo Patrick,
Niligundua tena Patrick
Haman ma ja-Hamedatha
Haman wa Madata katika kitabu cha Esta
e Muma mar Esther owuok e dhoot ruoth Agag.
anatoka kwa lango la mfalme Hagai.
Haman ja-Amalek kane owinjo ni Jo-Israel, Jo-Yahudi odagi, Mordekai odagi kulore,
Haman ni wa Amaleki pia. Aliposikia Mordekai ainama,
to ka lwenyno moketo Jo-Yahudi te.
akawekelea juu ya Wayahudi wote.
Gima ne Saulo ok onego.
Kenye Sauli hakuua
E buk mar Esther oket chik Haman ma ja-Hamedatha mowuok e dhood Agag dwa nego Jo-Yahudi.
ni Haman ndiye ametoa sheria Wayahudi auliwe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu ainuliwe.
Spirit of error.
Anaye roho ya makosa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tang' ahinya kilamo Nyasaye.
Jihadhari sana ikiwa umeomba Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Chike e yor Nyasaye.
Na dumu kwa njia zake Mungu.
Rit gino gi pi wang'i.
Ilinde hiyo jambo kwa machozi, usitoke njiani.
Kik iwuog e yo. Because the moment you will step out of the way,
Wakati wowote utatoka kando ya njia.
yudo ne Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
E kama jachien biro kawi.
Ndio maana shetani anachukua chako.
Wach ne amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ng'ama winjo wach na amen.
Anayenipata seme amen.
Wabiro wuoyo kato wabiro lamo alama Nyasaye.
Tutaongea baadaye, tutaabudu tu Mungu.
Wabiro wuoyo awuoya matin kamano to walamo Nyasaye.
Tutaomba tu kwa upole na tuombe Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie chuny podho.
Kuna moyo ya kuanguka, ya kutoendelea, kutofaulu.
Failure. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni Ibrahim gimoro amora mitimo
Kile chochote unafanya Ibrahim inatoka vibaya.
timore marach. Yesu opaki.
Amen.
Wach ne amen.
Sema amen.
Gimoro amora mitimo nyaka timre marach.
Chochote kenye unafanya lazima itendeke vibaya.
Yie.
Umekubali wewe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni chuny mar miyo gigi te fail.
Moyo ya kutofaulu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wang' ni nyaka tim arus.
Lazima nifanye harusi.
To arus ok timre.
Harusi itendeke.
Mikawo kamati ma gibed piny ma gisol.
Na uweke komiti wakae chini wakutolee pesa.
Kata chieng' midwa timo arus, dhako monego ikendi weyi.
Na siku yako ya harusi mke wa kuoa anakuacha.
Kata chieng' midwa dhi nyombo, Yesu opaki, ng'ato tho e ndara.
Siku ya kupeleka mahari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakufa barabarani.
Winje wachni.
Sikiza hiyo neno.
Ok ang'e ka jogi winja.
Sijui kama mnanipata.
Onego mak wechegi.
Inafaa mshike hayo maneno.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Onego mak wechegi.
Inafaa mshike hayo maneno.
Believe wabiro donjo e lamo mane Pastor Bishop mar Wuod Ali nopuonjowa kucho.
Tutaingia kwenye maombi ambaye Bishop alitufundisha Kitengela.
Nikech nwatimo nono tut mar lamono.
Chunguza kilindini ya hiyo maombi, ukapata hiyo ombi lina nguvu.
Mwayudo ni lamono nigi teko. Ka puonjruok moro obironwa ka jatich Nyasaye moro waneno ka puonje.
Kama mtumishi wa Mungu mwingine anaifundisha.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe.
Wach ne amen.
Sema amen.
Nyathi mosepango timo gimoro ka to gino otamre.
Wangapi wamepanga kufanya jambo na ilitokee vizuri?
Ting' ating'a lweti malo.
Inua tu mkono.
An bende an among them.
Na hata mimi niko kati ya.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Haleluya.
Aneno kuting'o lwetu kuyom yom.
Unainua mkono mkiwa wadhaifu.
Ok ane ng'ama ting'o lwete ka pi wang'e chwer.
Sioni mwenye anainua mkono kama anatoa machozi.
Pok ok ane.
Sijaona.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni nyathi nyalo kalo piny. Yesu opaki.
Mtoto anaweza pita mtihani
To ni koro nyathino ok dhi ae.
na mtoto aendelee.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Jadi mawinja.
Wangapi wananipata?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Minwa ni nodok e skul.
Na huyu mama alirudi shule.
Ka in mama mantie ot, tafadhali rudi shule.
Kama wewe ni mama uko nyumbani na hauna barua, rudi shule.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Som.
Soma.
Pako Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikech jachien notami tieko skul.
Shetani ndiye alikuzuia usimalize masomo yako.
Ni koro ibet nokendi.
Umekaa wewe umeoleka.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We must prosper in the mighty name of Jesus.
Lazima tuendelee kwa jina kuu la Yesu.
We ting'o na lweti wach amen.
Wacha kuinua mkono niambie amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Magi gik ma wabiro mako.
Utashika hayo maneno.
Yesu opaki. Osepuonji tiyo ne Nyasaye.
Umefundishwa kutumikia Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma to chuni itiyo ne Jehova, lamo bende ilamo.
Itakulazimu unatumikia Mungu, kuomba utaomba.
Chuni.
Itakulazimu.
Nikech kanyo wawuok gi thuon.
Hapo tunatoka cha lazima.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni ng'ato onyiewo gache ma be ineno ka koro iyombo piny.
Umenunua gari, unaona umepita ulimwengu, na gari inabaki barabarani.
Ni gari no dong' e ndara. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ma ji goni siboi.
Na watu wakudhiakie, uanze kujenga nyumba, nyumba ikushinde kumaliza.
Ichak gero ot. Ma ot otami tieko. Haleluya.
Haleluya.
Bende timore?
Itatendeka kweli?
Be timore?
Je, itatendeka?
Isaya be timore?
Isaya itatendeka?
Be timore?
Je, itatendeka?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Wan nyithi Nyasaye.
Sisi ni wana wa Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaka jo-Israel nolamo.
Waisraeli ndio walisakama,
Ka ginyiso ruodh cha ni nyaka wakal.
wakaambia yule mfalme ni lazima tupite,
E kaka wan bende wabiro kalo.
hivyo ndivyo nasi pia tutapita.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wabiro kalo.
Tutapita.
Eka koro nitie chuny moro ma en odiyi adiya piny.
Kuna moyo imekufinyilia, imekufinyilia.
Odiyi piny ma Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
En odiyi kae kama oketie.
Hapo nimekuweka.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiting' wiyi malo, nyithindo ochamo chips mwitu sa 7.
Ukiinua kichwa, watoto wamekula chips mwitu sasa.
Kiting' wiyi malo, Yesu opaki.
Ukiinua kichwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyithindo ochamo mandondo.
Watoto wameingia kwa madogo, si yenye umepika.
Ok mitedo. Uwinjo jo Nyasaye.
Unanisikia watoto wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
That spirit that normally oppresses you.
Hiyo moyo yenye kila siku inakufinyilia, inakufinyilia,
Odiyi. Odagi nokia malo.
amekataa uinuki.
Kuom nying Yesu ja-Nazareth.
Jina la Yesu Nazareti naizuia leo.
Watame kawuono. Yesu opake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Watame kawuono.
Kataa
Kuom nying Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ok wane wich kuot.
Hatutaaibika.
Adagi. Kuom nying Yesu ja-Nazareth.
Nimekataa jina la Yesu Nazareti.
Hallelujah.
Haleluya.
Ok wane wich kuot.
Nimekataa siaibiki.
Eka wan gi spirit of barrenness.
Na tuko na roho ya kutasa.
Tasa, tasa, Yesu opake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya nini? Roho ya nini? Adwa mondo wasom kanyo mondo walam Nyasaye.
Some tuombe Mungu.
Genesis 1:24.
Mwanzo 1:24. Kitabu cha Mwanzo 1:24.
Nyasaye wacho nang'o?
Nasemaje?
Bang'e Nyasaye nowacho niya, gik mangima kaka jamni gi le kod gik mamol mondo onyuolre e piny. Mi nobedo kamano.
Apaki Yesu.
Yesu asifiwe sana.
Paka midakgo medore.
Paka ambao Na anaongezeka.
Dhok mipidho medore.
Mang'ombe umefuga yanaongezeka.
Mano Nyasaye wacho.
Hiyo ni Mungu amesema.
Aya, somane 28. Dhi piny 28.
28 yasemaje ukiteremka?
Mi nogwedhogi kowacho niya, beduru gi nyithindo mang'eny, pong' piny.
Hey. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Beduru gi nyithindo mang'eny kendo timo ang'o?
Muwe na watoto wengi tena mjaze dunia.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mano wach mowuok kuom Jehova.
Jambo limetoka kwake Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati wewe huwezi zaa matunda.
Ino kinyal nyuolo olemo.
In ok inyal nyuol.
That you can't bear fruit.
You can't bear fruit.
Huwezi zaa matunda.
Nikech e warruok you have to bear fruit.
Lazima uzae matunda kwa wokovu.
Her wadu kaka iherori.
Penda mwenzio jinsi unavyojipenda.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Do not pay evil with.
Usilipe mabaya kwa mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kineno ka wadu ni duk, rwake ang'o?
Ukiwa umepata mwenzio ni uchi, mvishe nguo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata pesa mimako e lweti,
Ama pesa mkononi ambao unaye mkononi haiwezi tenda mazuri,
mimako e lweti en ok onyal timo gima ber. Adier ok onyal timo gima ber.
haiwezi tenda mema.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni pesa no ok nyal nyuol.
Pesa yako haiwezi zaa.
Kama nitie Januari e kama entie.
Mahali ulikaa Januari ndio huko.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwane Yesu ja Nazareth.
Inulia Yesu mkono.
Kwane Hosana.
Inulia Yesu mkono.
Kwane Yesu.
Inulia Yesu mkono.
Haleluya.
Haleluya.
Adwa mondo wasom Muma achiel kato walamo Nyasaye.
Nataka tusome agano moja tuombe Mungu.
Akia kod ibo go chongi piny kanyo
Sijui kama utagotika tu hapo
kata ibo biro mbele.
kama utakuja mbele.
Ka kendo ok achune ng'ato.
Silazimishi uje mbele.
Nikech it is for your own gain.
Na ni faida yako mwenyewe.
Nikech Roho mar Nyasaye dwa goli kanyo.
Roho yake Mungu anatamani akutoe hapo.
Roho mar Nyasaye dwa goli kanyo gi thuon.
Roho wa Mungu atakutoa hapo kwa lazima.
Hallelujah. First Samuel
Samueli ya kwanza
ema wadwa mondo wasom.
ndio tutaisoma
Koro winji.
8.
Aha. Ok iyude ka Nyasaye. 2:8.
Samueli ya kwanza 2:8.
Ogolo jachan e buru kendo oting'o ng'ama odhier a e piny yugi, mondo mi obedo e kom moyiedhi kaachiel gi ruodhi.
Ehe. Ehe. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye golo jachan ang'o?
Mungu anatoa mfukara wapi?
Somnegi pok giwinjo.
Irudilie, hawajasikia.
Ogolo jachan e buru kendo oting'o ng'ama odhier a e piny yugi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wachno onego donjni.
Pata hiyo jambo.
Ogolo jachan ang'o?
Anatoa mfukara wapi?
Kawuono upuonjoru koda. Ogolo jachan ang'o?
Anatoa mfukara wapi? Mavumbini.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ogolo jachan ang'o?
Anatoa mfukara wapi? Mavumbini.
Ing'e penji ing'ama ni chien kanyo tayalo.
Nitauliza uko nyuma na ubiri.
Ogolo jachan ang'o?
Anatoa mfukara wapi?
Kendo oting'o ng'ama odhier ae pidh ang'o?
Anainua anayefilisika atoke wapi?
Mavumbini